Li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata't wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine namshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala aliyeniwezesha kukutana nanyi ndugu zangu Waislamu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Namuomba kama alivyotukutanisha hapa atukutanishe katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.
Amin.
Ahibati fillah, mada kama tulivyokadimishiwa na Sheikh Abbas ni ikhtilafu al-matali, kutofautiana kwa miandamo ya mwezi. Mwezi alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alivyoupangilia ni kuwa una matali na una manazil. Na daima tunasoma katika surat Yasin, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal'urjun alqadim lashamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Zote jua, mwezi ziko katika falak, ziko katika anga, ziko katika hii galaxy, yasbahun, zinaolea ama zinaogelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipangilia kila mmoja na haraka yake katika mizunguko, katika kupaa, katika kuteremka. Kwa hivyo haya ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu, hadha khalqullah. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaa wal qamara nura, yeye ndo amejalia jua likawa linatoa mwangaza na mwezi unatoa nur. Kisha akasema waqaddarahu manazila, akakadiria kwa huo mwezi manazil. Kwa nini? Lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Weka khati 12 chini ya neno hisab ili mupate kujua idadi ya miaka na hisabu. Utahesabu mwezi ikifika 12 ni mwaka na namna hiyo. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia washamsu walqamaru bihusban. Tumerudi tena kwenye hisabu, Washamsu walqamaru bihusban, jua na mwezi zinakwenda kwa hisabu. Kwa hivyo kuna hisabu ambayo kwamba ni daqiq aliyoipangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala la jua na mwezi. Na kwa sababu jambo kama hili linafungamana na ibada zetu, ndo kaona maulama wa Kiislamu wakalipa umuhimu na kulishughulikia mpaka kupatikana ilmu inayojulikana kama ilmu al-falak, astronomy, ilmu al-falak. Sio ilmu al-falak ile tunayojua ya mitaani, ya kufungana mikojo, sijui kufurishana matumbo. Ilmu al-falak ambayo kwamba inafungamana na anga. Kwa hivyo wakafanya bidii maulama katika kuitungia vitabu na katika kuweka marasid za kufuatilia, bali katika wa mwanzo mwanzo walochora Michoro ya manazili ya mwezi ilikuwa ni Albairuni katika maulama wakubwa wa Kiislamu. Kwa hivyo kapatikana Bairuni, kapatikana At-Tusi, kapatikana Al-Battani, wengi katika maulama wa Kiislamu ambao kwamba wameshughulikia ilmu kama hii. Umuhimu huu ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu zinafungamana na ibada zetu. Ili mimi ni swali, nahitajia kujua Fajr Sadiq imepatikana. Haya, tumefika katika ishraqi, tuanze kuswali dhuha. Tumefika katika zawali, tujue kama wakati wa dhuhuri umekaribia. Linazama jua, tuswali magharibi. Zinafungamana na nini? Ibada. Lakini vile vile katika masala mwezi kuna kufunga, kuna kuhisabu eda kwa wenye eda, kuna masail mbalimbali katika ibada zetu ambayo kwamba yanafungamana na jua, yanafungamana na mwezi. Kwa hivyo maulama wa umma wakalipa muhimu swali hili umuhimu mkubwa sana. Na kama vile jua linaenda na hukumu yake kwa kila maeneo, nikisema hivi namaanisha ili tuswali sisi maghrib ni lazima jua lizame Dar es Salaam, sio jua lizame Kuala Lumpur huko Malaysia, sio jua lizame Jakarta Indonesia. Maana kama ni huko lishazama kitambo, lakini sisi hapa hatujaswali magharibi bado. Kwa nini? Kwa sababu wakati tulopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitekeleza ibada ya maghrib haujafika. Kwa hivyo nilizame jua hapa kwetu ndio iwe wajibu wa kuswali magharibi umefika. Na vile vile ni uandame mwezi hapa kwetu ndio wajibu wa kufunga umefika. Na haya ni maneno anayonukuu sana maulama. Ukirudi kwa mfano katika Al-Furuq cha Al-Imam Al-Qarafi anasema kama anna likulli qaumin fajruhum wa zawaluhum, kama vile kila watu wana alfajiri yao, wana zawali yao. Alfajiri yetu hapa si sawa na alfajiri ya Saudia, si sawa na alfajiri ya Amerika, si sawa na alfajiri ya Morocco, na vile vile zawal zinatofautiana. Basi na hivyo hivyo likulli qaumin hilaluhum wa ru'yatuhum, kila maeneo wana mwezi wao na wana kuona kwao. Masala ya ikhtilafu al-matali', kutofautiana miandamo ya mwezi, ni masala ambayo kwamba hayana khilafu kwa maulama wote wa umma. Wote wanakubaliana kuwa miandamo inatofautiana, wote wanakubaliana kuwa miandamo inatofautiana. Taib, ikhtilaf iko wapi? Tofauti iko wapi? Iko katika masala ya i'tibar. Je, tuzingatie kutofautiana miandamo ama tusizingatie? Ikhtilaf iko hapa. Wote wanakubaliana kuwa inatofautiana, lakini tuifanyie kazi, yani kila mmoja afuate muandamo wa kwao, ama tusifanyie kazi. Ina maana popote utakapoonekana watu wafuate. Ikhtilafu iko hapa, na hii ikhtilafu imetokamana na nasi mbili ambazo kwamba ndio kichwa katika maudhui kama hii. Nasi ya kwanza ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yoyote yule atakayeshuhudia mwezi wa Ramadhani au funge. Kwa maana ya shahida kuhudhuria, na kwa maana nyingine ambayo kwamba wanataja vile vile maulama, faman shahida, atakayeona kati yenu mwezi afunge. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi. Wale ambao kwamba wamesema hakuna i'tibar ya kutofautiana miandamo, ni popote utakapoonekana watu wafuate, wamezifasiri nasi hizi kuwa sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi. Tuwe makini katika ibara, fungeni kwa kuonekana, ina maana popote utakapoonekana nyinyi mnatekana Mufunge. Na vile vile faman shahida minkum shahra, atakayeona mwezi faliyasumhu, mufunge. Sawa, nyote kwa kuonekana mwezi kama ule. Ama wale ambao kwamba wamesema kwa takikana i'tibar, kuzingatiwe, kila mmoja afuate muandamo wa kwake, nasi ni hizi hizi. Tuwe makini, eh? Kila mmoja ameshika aya hii, kila mmoja ameshika hadithi hii, lakini wametofautiana katika kufahamu. Kwa hivyo huyu wa pili akasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona, sio kwa kuonekana. Kuonekana ni popote, kuona ni nyinyi wenyewe muone. Fungeni kwa kuona na mfungue kwa kuona. Faman shahida minkum shahra falyasum, atakayeuona afungue yeye aloona. Na katika sharia tunaambiwa al-amru bishai'i nahyun an diddihi, unapoamrishwa jambo umekatazwa kinyume chake. Kwa hivyo ukiamrishwa kufunga kwa kuona, ina maana ikiwa hukuona usifunge. Ukiwa umeamrishwa ufungue kwa kuona, ina maana ukiwa hukuona hata kama upo.
Usifungue.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika takmila ya hadithi, mwendelezo wa hadithi, fa in ghumma alaikum, kukiwa na kiwingu. Maulama wanasema maana yake, imekuja katika baadhi ya riwaya, fa in hala bainakum wa bainahu sahab. Hakuna mtu anaweza kufasiri maneno ya Mtume kama yeye mwenyewe.
Allahumma salli ala Muhammad.
Maana ya fa in ghumma alaikum, anatuambia katika riwaya nyingine, fa in hala bainakum wa bainahu sahab, ikiwa kuna kizuizi kati yenu nyinyi na mwezi, kukawa kuna mawingu hamwezi kuona, ina maana upo ama haupo? Upo, lakini kumekosekana ruya, kuona. Taib, tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa akmilul iddata 30 yawma, kamilisheni.
Allahumma salli ala
Taib, tukamilishe vipi ya Rasulullah na mwezi upo? Na mwezi upo lakini hamjauona. Kwa hivyo ni uone ndio ufunge, uone ufungue, hata kama upo. Ikiwa hukuona, kwa mfano ndo kumefunga, kuna mivua, hukuona, basi ndo imepita, usubiri mpaka uone, hata kama itakuwa ni siku ya pili. Kwa hivyo tumefahamu hizi nasi mbili, moja ni aya, moja ni hadithi. Tumesema ikhtilafu iko katika nini? Na daima tunakumbushana kuwa aya ni maasuma, haiwezi kukosea. Hadithi ni maasum, haiwezi kukosea madamu imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ufahamu wangu mimi na wewe ndio unaweza kuwa sawa, unaweza kuwa makosa. Kosa linatokea wapi? Pindi mtu anapofanya ufahamu wake ndio nasi, yani vile alivyofahamu yeye hadithi, anakwambia hivi ndivyo alivyokusudia Mungu. Wewe ni wakili wa Mungu katika ulimwengu. Vile alivyofahamu yeye aya, anakwambia hivi ndivyo alivyomaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani amekwambia ufahamu wako ndicho alichokusudia Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ufahamu wangu mimi na wewe unaweza kupatia, unaweza kukosea, lakini aya na hadithi hazikosei. Kwa hivyo tumeona wote hawa wamerudi katika nasi mbili hizi hizi, aya hii na hadithi hii, lakini kila mmoja akawa na ufahamu wake. Huyu akasema fungeni kwa kuonekana, na yule akasema fungeni kwa kuona. Taib, nasi ambayo kwamba inatatua masala kama haya ni hadithi nyingine ya Kuraib. Hadithi ya Kuraib ni hadithi maarufu, imepokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake, na al-Imam Tirmidhi katika jami' yake, na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, na al-Imam An-Nasa'i katika sunani yake, na al-Imam Al-Baihaqi katika As-Sunan Al-Kubra, na al-Imam Ibn Khuzaima katika sahihi yake. Hawa ni maimamu wakubwa, nadhani majina tuyasikia sana kukipokelewa hadithi. Hawa ni maimamu wakubwa kabisa katika hadithi, wameipokea hadithi kama hii. Tutaitaja hadithi yenyewe, kisha tutarudi katika ufahamu wa hawa maimamu kwa hiyo hadithi. Hadithi ni hadithi ya Kuraib. Kuraib alikuwa ni mtumishi wa Ummul Fadl, mamake Abdullah ibn Abbas. Mamake Abdullah ibn Abbas.
Ibn Abbas.
Mtumishi wake Kuraib asema, nilitumwa na Ummul Fadl pande za Sham.
Taban wao walikuwa naishi Hijaz, Makka na Madina. Akatumwa wakati huo wako Madina, anatumwa wapi? Sham. Sham ni pande za Syria. Asema nikaenda Sham, fakadimtu Sham, nikaenda Sham. Asema tukaona mwezi wa Ramadhani, ama ukainiingilia mwezi wa Ramadhani nikiwa Sham, na tukauona mwezi Lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa. Katika Kiarabu ukisikia Lailatul Jumaa sio jioni ya Ijumaa, ni usiku uliotangulia Ijumaa, usiku ule Alhamisi usiku kuamkia Ijumaa. Asema tukaona mwezi usiku wa Ijumaa, tukafunga, na Muawiya kama kiongozi akafunga. Kwa hivyo watu wakatangaziwa kwa mwezi umeonekana wafunge. Asema katikati ya mwezi nikarudi Madina. Nikifika Madina nikakutana na Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas akaniuliza, muliona lini mwezi Sham? Asema nikamwambia tumeuona usiku wa Ijumaa. Akamwambia wewe umeuona? Akamwambia naam. Na watu wamefunga? Naam, wamefunga, na Muawiya kama kiongozi amefunga. Ibn Abbas akamwambia sisi tumeuona Lailatul Sabt, tumeona usiku wa kuamkia Jumamosi. Kwa hivyo Sham walitangulia kwa siku moja, waliona usiku wa Ijumaa wakaanza kufunga Ijumaa, na huku Hijaz waliona usiku wa Jumamosi wakafunga Jumamosi. Sasa Kuraib anajaribu kumfikishia risala Ibn Abbas kuwa siku ile umeonekana na kiongozi ameupitisha. Sasa anamwambia awala naktafi biruyati Muawiya, kwani hatutosheki na kuonekana na Muawiya? Muawiya ni kiongozi na ameupitisha mwezi, sisi hatutosheki na kuonekana na Muawiya. Nini maana ya maneno? Maulama wanasema maana yake ni kuwa nyinyi mliochelewa kufunga Hijaz muna mapungufu ya siku moja, kwa hivyo hisabu yenu inaenda makosa. Ikiwa nyinyi mko 15 leo, mnafaa kuwa siku ya ngapi? 16. Muende na hisabu ya Muawiya mpaka mwezi uishe. Ikiwa siku imepungua, mtalipa ile siku ambayo kwamba mlikula ya kwanza kabla muone mwezi. Ndio maana awala naktafi biruyati Muawiya. Nini jibu alolitoa Ibn Abbas? Lazima tufahamu kwanza Ibn Abbas ni nani, eh? Ibn Abbas ni habrul umma, mwanachuoni wa umma kama huu. Ndio yule aliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama apate fiqhi ya dini na ilmu ya ta'wili na tafsiri. Si mtu wa kawaida. Kwanza ni sahaba, pili ni ibni ammi yake Mtume ambaye kwamba amelelewa ndani ya nyumba ya amati yake Sofia, lakini na vile vile ni alim wa umma kama huu. Anamjibu Kuraib, anamwambia la, wala hakuna mzunguko mwingi, la, hatutosheki sisi na kuonekana na Muawiya, hatutosheki na kuwa watu wa Sham wametangulia kufunga. Kwa nini? Nini illa? Anasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi tulivyo. Hivi tulivyo vipi? Kuwa Sham wameona usiku wa Ijumaa wakafunga Ijumaa, na sisi Hijaz tumeona usiku wa Jumamosi tukafunga Jumamosi. Kwa hisabu hii tulokuwa ndani yake, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Allahumma salli.
Hapa kuna nukta kadhaa. Nukta ya kwanza, ukirudi katika ilmu ya mustalah alhadith, wanasema maulama, ukiona katika hadithi kunna nu'maru ama kunna nunha, tulikuwa tukiamrishwa ama tulikuwa tukikatazwa, ama umirna tumeamrishwa, ama nuhina tumekatazwa, hiyo inachukua hukumu ya raf'i moja kwa moja, yani inachukua hukumu ya hadithi marfu, inaenda moja kwa moja kwa Mtumi, kwa sababu anayewakataza maswahaba na kuamrisha ni nani? Rasulullah. Sahaba hawezi kusema tumeamrishwa kisha akawa anayekusudiwa ni mwingine. Kwa hivyo hata kama hajatajwa kunna nu'mar, tulikuwa tukiamrishwa, moja kwa moja na kwenda ni amri yatoka kwa nani? Kwa Mtumi, na hajatajwa. Kefa akitajwa, Ibn Abbas manake amemtaja akasema hakadha amarana Rasulullah.
Hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo moja kwa moja inachukua hukumu ya rafa, moja kwa moja inarudi kwa Mtume, kwa hii ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na haya ndio mafundisho aliyoyafundisha. Tunasema hivi kwa sababu baadhi wakisoma hadithi kama hii wanasema hii ilikuwa ni ijtihadi ya Ibn Abbas. Hii ilikuwa ni ijtihadi ya nani? Ibn Abbas.
Ibn Abbas,
Kwa Shamu wametangulia waendelee na hisabu yao, na sisi tumechelewa tuendelee na hisabu yetu. Naomba la, sio ijtihadi ya Ibn Abbas, ni amri kutoka kwa nani?
Mtume Muhammad.
Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha hata kama ingekuwa ni ijtihadi ya Ibn Abbas, maulama wanasema sahaba anapojitahidi katika masala na hakuna sahaba mwingine, sawa, hakuna sahaba mwingine aliyemkhalifu katika masala kama hayo, basi aula kufuatwa sahaba kama huyo, kwa sababu kama katika kauli ile kuna sahaba mwingine ametoa statement ama akatoa maneno kinyume na sahaba huyu, tungesema kuna masahaba wawili wamekhtalifiana, lakini hakuna sahaba mwingine aliotoa kauli tofauti na ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Taib, tumesema hadithi imepokewa na aima wakubwa wakubwa wa hadithi akiwemo Muslim, Imam Muslim, al-Imam At-Tirmidhi, al-Imam An-Nasai, al-Imam Abu Daud, al-Imam Ibn Khuzaima na al-Imam Al-Baihaqi. Wapokezi wa hadithi za Mtume ndo wanaoyafahamu maneno ya Mtume na makusudio yake. Wapokezi wa hadithi ndo wenye kufahamu mafuhumu ya hadithi kama zile. Sasa nataka tuje kwa hawa waliopokea hizi hadithi tuone ufahamu wao katika hadithi kama hii. Wamefahamu nini na wamesema maana yake ni nini? Katika ilmu alhadith kuna kitu kinaitwa manahijul muhaddithin, na ni ilmu nzima inasomwa. Manahijul muhaddithin ni kitu ama ilmu inaeleza mfumo wa kila mmoja katika muhadithina, waliopokezi wa hadithi. Nitatoa mifano miwili tu. Vitabu ambavyo kwamba tunavitegemea vikubwa vya hadithi viwili ni gani na gani? Sahihi ya al-Imam al-Bukhari na sahihi ya al-Imam Muslim. Al-Imam al-Bukhari ana manhaji yake katika sahihi yake, na al-Imam Muslim ana manhaji yake katika sahihi yake. Manhaji ya al-Imam al-Bukhari katika sahihi ni kuwa ufahamu wake ama fiqh yake, maulama wanasema ipo katika tarjama, mlango, ile bab kadha, akiweka mlango kabla kutaja hadithi ndio fiqh yake. Tupo pamoja eh? Na fiqh ya Imam Muslim ipo katika hadithi ya mwisho, kwa sababu Imam Muslim hakufanya tabwib, Imam Muslim hakuweka milango. Aloweka milango katika Sahih Muslim ni al-Imam an-Nawawi. Kwa hivyo fiqh ya Imam Muslim iko katika hadithi ya mwisho katika mlango. Tupo pamoja? Hizi zinaitwa manahijul muhaddithin. Kwa hivyo ukirudi kwa muhaddithin, kuna kitu tumesema kinaitwa tarjama. Tarjama ni mlango, jina la mlango kabla ya kuorodheshwa zile hadithi katika ule mlango. Sasa tuje tuangalie hawa maimamu wameiweka hadithi hii chini ya mlango gani. Tunaanza na Sahih Muslim. Narudia kusema ili nisije nikaambiwa nimemzulia Imam Muslim. Imam Muslim hakufanya tabwib katika sahihi yake, hakuweka milango. Aloweka milango ni nani? Al-Imam An-Nawawi, ili tuwe na al-amana al-ilmiya. Amana elimu ni muhimu sana. Taib, Al-Imam An-Nawawi katika kuweka milango ya Sahih Muslim, hadithi hii ameiweka chini ya mlango. Sikize vizuri eh? Bab bayan anna likulli baladin ru'yatuhum wa annahu idha ra'aw al-hilala bibaladin la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum. Asema al-Imam an-Nawawi eh? Bab, mlango bayana, kuweka bayana kuwa kila mji, anna likulli baladin ru'yatuhum, kila maeneo yana muandamo wao wa mwezi, kila maeneo yana muandamo wao wa mwezi. Kisha akasema wa annahu idha ra'aw al-hilala, na kwa watu wakiona mwezi, la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum, haitathubutu hukmu ya kuonekana ule mwezi na wale watu kwa miji ambayo kwamba ipo mbali na wao. Yani sisi tumeona hapa Kwa miji ambayo kwamba itakuwa mbali na sisi, hawalazimiki kufuata ru'ya yetu na kuona kwetu. Umbali ni upi tutakuja kuutaja huko mbele. Miji ipi inahesabika ni ya karibu na miji ipi inahesabika ni ya mbali, kwa masafa gani yanayozingatiwa katika fani kama hii. Kwa hivyo Al-Imam An-Nawawi akatubainishia kwa kila mmoja na miandamo yao, na halazimiki mtu kufunga kwa sababu watu wa mji wa mbali wameona. Huu ni wa kwanza. Twende kwa wa pili. Tumetoka katika Sahih Muslim, twende kwa Sahihi ya Al-Imam Ibn Khuzaima. Al-Imam Ibn Khuzaima ameiweka hadithi hii chini ya mlango alouita bab alwajib ala ahli kulli baldatin siyamu ramadana liruyatihim la liruyati ghairihim, mlango wa kuonesha uwajibu kwa watu wa kila maeneo kufunga Ramadhani liruyatihim, kwa kuona kwao wao wenyewe kuona, la liruyati ghairihim, sio kwa kuonekana na wengine. So wengine wameona huko wametuletea habari, la, kwa kuona wao wenyewe. Huu ni ufahamu wa nani? Ibn Khuzaima katika hadithi hii. Angalia ufahamu wa muhadithina. Walichokifahamu katika hii hadithi ni kuwa kama vile watu wa Sham walitangulia na Hijaz wakachelewa, na kila mmoja akaendelea na hesabu yake, basi watu wa miji ya mbali waende na hesabu hiyo hiyo, kila mmoja aende na muandamo wake, akiona endelee hata kama amemtangulia mwingine. Huu ni wa pili, eh? Watatu, Al-Imam Abu Daud katika sunani yake anasema bab alhilalu yura fi baladin wala yura fi akhar, ama bab idha ru'iya alhilalu fi baladin qabla al-akharina bilaila, ukionekana mwezi katika maeneo kabla ya wengine kwa usiku moja, yani kwa siku moja. Sisi tumeona, wengine wameona baada yetu kwa siku moja. Wafanye vipi? Wafanye hivyo alivyofanya Ibn Abbas na Quraib, wafanye hivyo alivyofanya watu wa Sham na Hijaz. Umeona ufahamu wa Imam Abu Daud. Tutoke kwa Imam Abu Daud twende kwa Al-Imam An-Nasai. Al-Imam An-Nasai ameiweka chini ya mlango alioita bab ikhtilafu ahli al-afaqi fi ru'ya, kutofautiana watu wa maeneo ya mbali katika kuona mwezi. Kwa hivyo watu wa maeneo ya mbali wakitofautiana katika kuona mwezi, kila mmoja afuate mwandamo wa kwao. Huu ni ufahamu wa nani? Al-Imam An-Nasai. Jamaa, si nukuu mashekhe wa juzi na jana, na nukuu maulama waliopokea hadithi na tunawasikia siku zote zikitajwa hadithi. Taib, Al-Imam Al-Baihaqi katika As-Sunan Al-Kubra ameiweka hadithi hii chini ya mlango alouita bab al-hilalu yura fi balad wala yura fi akhar, mlango wa mwezi kuonekana katika maeneo na usionekane kwengine. Hapa kwetu umeonekana, kwengine haukuonekana, ama umeonekana kwengine, hapa kwetu haukuonekana. Tutafanya nini? Kila mmoja anafuata muandamo wa kwao. Namalizia na Al-Imam At-Tirmidhi. Al-Imam At-Tirmidhi katika jamii yake baada ya kutaja hadithi ya Quraib ametoa maneno mazito, na nataka kila mmoja ayasikilize kwa makini, bali kwa masikilizi ya moyo wake, kisha ayaweke mbele ya macho yake, ayapime kwa uzuri. Al-Imam At-Tirmidhi baada ya kutaja hadithi ya Quraib akasema, wal amalu ala hadha al-hadithi inda ahli al-ilmi anna likulli baladin ru'yatuhu. Wal amalu, kuifanyia kazi, wal amalu ala hadha al-hadithi, kuifanyia kazi hii hadithi kwa nani? Kwa awam, kwa watu wa kawaida? La, asema inda ahli ilmi, kwa wenye elimu. Yani wenye elimu wanaifanyia kazi vipi hadithi ya Quraib? Anna likulli baladin ru'yatuhum, kwa kila maeneo yana mwandamo wao.
Ala alhabibi Muhammad.
Yani kwa mafhumu ya maneno ya Imam Tirmidhi ni kwa salaf wema waliotangulia walikuwa wanaifanyia kazi hadithi hii na kuifahamu kwa kila mmoja afate kwao. Sasa ikiwa wao walikuwa wanaifahamu hivyo na ni ahlul ilmi, sisi tunaifahamu vipi?
Jambo la kwanza. Jambo la pili, al-Imam Tirmidhi, kuwa makini na maneno yake, hakusema wal amalu ala hadha alhadithi inda ba'dhi ahli alilm, hakusema kwa baadhi ya wenye elimu, amewakusanya wote. Inda ahli alilmi, kwa wenye elimu wote. Kwa hivyo wenye elimu wote katika zama za Tirmidhi na waliokuwa kabla yake walikuwa wanaifanyia kazi hadithi hii kwa ufahamu gani? Kila mmoja afuate muandamo wa kwao. Nitatoka katika hadithi na muhadithina, twende katika fiqh. Tunajua kuwa katika ahli sunnati wal jamaa tuna madhehebu manne katika fiqh: madhehebu ya Imam Abu Hanifa, madhehebu ya Imam Malik, na madhehebu ya Imam Shafi'i, na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Mara nyingi ikizungumziwa kadhia hii utamsikia mtu anakwambia kutofautiana miandamo ni kauli ya baadhi ya mashafi. Sikize vizuri, eh? Ni kauli ya baadhi ya mashafi tu. Kwa hivyo kwa Abu Hanifa hakuna kauli hii, wala kwa Malik hakuna, wala kwa Ahmad hakuna. Tuko pamoja? Sasa mimi nataka kuthubutisha katika muhadhara wetu wa leo kwa kauli hii, kwanza si ya baadhi ya mashafi, ni karibu wote isipokuwa mmoja tu ama wawili walishadha katika masala kama hii. Na nitakunukulia vile vile kutoka kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa, ujue kauli hii ipo kwao, na kwa Imam Malik ujue ipo kwao, na kwa baadhi ya mafukaha wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Tumesema madhehebu ni ngapi? Tutaenda kwa mpangilio ule wa mwanzo kwenda wa mwisho. Wa kwanza kabisa ni al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man radiyallahu anhu wa arda. Al-Imam Abu Hanifa ni imamu al-madhhab. Muhimu tufahamu hichi kitu, eh? Kuna madhhab na kuna imamul
Almadhhab.
Abu Hanifa ni imamul madhhab, Shafi'i ni imamul madhhab. Alafu kuna madhhab. Madhhab ni kazi iliyofanywa na maulama wengi katika madhhab kama ile. Kwa hivyo kizungumzwa madhhab ni majuhudi ya Imam Nawawi katika Shafi'i, ni majuhudi ya Imam Rafi'i, ni majuhudi ya Imam Sahal ibn Sa'd as-Sa'luki, ni majuhudi ya Imam Al-Ghazali, majuhudi ya aima wengi. Kwa hivyo katika madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, katika wanaonukuu madhhab ni al-Imam Al-Kasani. Al-Imam Al-Kasani, rudi katika kitabu chake Bada'i'u As-Sana'i.
Ya salam.
Bada'i' As-Sana'i, anasema al-Imam Al-Kasani, fa amma idha kanat ba'ida, ama miji ikiwa ni mbali, miji ikiwa tumesema umbali tutakuja kuutaja, eh? Al-Imam Ibn Abd al-Barr alipiga mfano akasema mithla Khurasan wal Andalus, kama Khurasan na Andalus, Irani na Spain. Kwa hivyo ikiwa miji ni ya fa amma idha kanat ba'ida fala tu'tabar, ikiwa miji ni ya mbali, ama fayu'tabaru ikhtilafu al-matali, inazingatiwa kutofautiana miandamo. Ikiwa miji ni ya ina maana miji ikiwa ni ya karibu haitozingatiwa, anayeona mwenzake wa karibu atafuata, lakini miji ni ya mbali itazingatiwa kutofautiana miandamo. Huu ni Al-Kasani katika Bada'i' As-Sana'i. Ukija kwa Al-Imam Az-Zailai katika Tabyinul Haqa'iq anasema wal ashbahu an yu'tabar, ilikuwa karibu zaidi ni izingatiwe miandamo ya nini, ya mwezi wa pili huyo, kwa sababu ya wakati na kuna muda wa maswali na bado kuna kadhia nyingi takuzungumza, sitanukuu maneno ya wote, lakini takutajia baadhi ambao kwamba wametaja maneno kama hayo. Tumemtaja al-Imam al-Kasani katika Bada'i'u Sana'i, tumetaja al-Imam Az-Zailai katika Tabyinul Haqa'iq.
Allahu akbar.
Rudi vile vile kwa Al-Kamal ibn al-Humam katika maulama wakubwa wa madhehebu Imam Abu Hanifa wanaopokea wanaonukuu madhhab katika kitabu chake Sharhu Fath al-Qadir.
Allahu akbar.
Rudi vile vile kwa al-Imam al-Sheikh Zada katika kitabu chake Majma'ul Anhar. Rudi kwa al-Imam Az-Zabidi katika Ithafu Sada al-Muttaqin Sharh Ihya Ulumuddin. Rudi uende ukawaone wote wanazungumzia masala haya, kwa miji ikiwa ni mbali miandamo inafanya nini? Inatofautiana. Bali katika maulama wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa ambaye kwamba hayuko mbali sana na zama zetu ni al-Imam Muhammad Bakhit al-Muti'i. Huyu ametunga kitabu kizima katika masala kama haya, Irshadu Ahli al-Milla Ila ikhtilafi al-ahilla au ila ithbati al-ahilla, Irshad ahli al-milla ila ithbati al-ahilla. Kitabu kizima Al-Mutii anatunga katika kuonesha miandamo inatofautiana pindi miji inapokuwa ni ya mbali. Tutoke kwa Imam Abu Hanifa, tuende katika madhehebu ya pili ya Al-Imam Malik.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa takarram wa tahannan alayhi wa ala alihi. Al-Imam Malik, tunarudi vile vile kusema Imam Malik ni imamu al-madhhab, alafu kuna na madhhab kwamba inanukuliwa na ulama. Katika madhehebu ya Imam Malik, rudi katika Al-Furuq cha Al-Imam Al-Qarafi. Al-Furuq, Al-Imam Al-Qarafi anasema wal haqqu annahu yu'tabar, haki ni kuwa miandamo ya mwezi inatofautiana ama inazingatiwa kutofautiana miandamo ya mwezi. Kisha akasema kama anna likulli qaumin wa anna likulli qaumin ru'yatuhum wa hilaluhum kama anna likulli qaumin fajruhum wa zawaluhum. Sema kila watu wana mwezi mwandamo wao kama vile kila watu wana nini? Alfajiri yao na zawali yao. Hatuwezi sisi kusema tuswali alfajiri saa 5 za usiku kwa kuwa Malaysia wanaswali alfajiri muda huo. Kwa mfano yani tuweza kusema hivyo ni mpaka alfajiri yetu ifike, sio? Ndo sisi tu. Basi vile vile kila mmoja ana mwandamo wao wa mwezi. Haya ni maneno ya nani? Al-Imam Al-Qarafi katika Al-Furuq. Sitanukuu, nasema wakati ni mchache na ya kusemwa ni mingi, lakini rudi kwa Al-Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi mwenye tafsiri. Ukisikia tafsiri ya Al-Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah, kwa sababu wako wawili, kuna Qurtubi ambaye kwamba ni Abu Abdullah mwenye tafsiri na kuna Qurtubi anayejulikana kama Abu al-Abbas mwenye Al-Mushkil ambaye kwamba amesherehesha Sahihi Muslim. Wote wawili Abu Abdullah na Abu al-Abbas, wote wawili wanasema miandamo ikiwa miji ni mbali inazingatiwa kutofautiana miandamo. Sawa, tumemwona Al-Qarafi, tumemwona Abu Abdullah Al-Qurtubi na Abu al-Abbas Al-Qurtubi. Ukirudi vile vile kwa Al-Imam Ibn Rushd katika Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid anataja maneno kama hayo. Na Ibn Rushd amenukuu maneno mazito sana. Maneno hayo hayo ameyanukuu al-Imam Ibn Abdul Barr katika Al-Istidhkar. Muongeze huyu katika maulama wakubwa wa madhehebu ya Imam Malik. Al-Imam Ibn Abdul Barr Al-Andalusi katika kitabu chake Al-Istidhkar. Yasikiza kwa makini ya maneno, asema warawal madaniyuna an Malik, wamepokea watu wa Madina kutoka kwa Imam Malik, Imamul Madhhab huyo Wanapokea watu wa Madina. Madina ndo mji alioishi Imam Malik, hakutoka Madina. Wao watu wa Madina ndo waliokuwa karibu na yeye, wanajua vizuri madhehebu yake. Asema warawal madaniyuna an Malik, watu wa Madina wanapokea kutoka kwa Imam Malik. Asema wa huwa qaul al-Mughira wa Ibn Dinar wa Ibn al-Majishun, katika maulama wakubwa vile vile katika madhhab. Na ndo kauli ya wote hawa watatu waliowataja. Kauli yenyewe ni gani? Asema anna ru'yat al-hilal la yathbutu lima ba'ud min al-buldan, kuonekana mwezi sehemu haithubutu hukumu yake kwa miji ya mbali, au fima maana. Kwa hivyo kauli iliyopokewa na watu wa Madina kutoka kwa Imam Malik ni kuwa miji ikiwa ni ya mbali kila mmoja afuate wapi? Na maajabu katika masala kama haya ni kwa al-Imam Ibn Abdul Barr, huyu mwenye al-Istidhkar, Al-Imam Ibn Abdul Barr amenukuu ijmai, asema wa ajma'u, ni ijmai imepita kuwa miji ya mbali miandamo yake inatofautiana, mpaka ijmai ananukuu al-Imam Ibn Abdul Barr. Kisha akataja mfano mithla Khurasan wal Andalus. Hata ukirudi katika fatawa za Sheikh Ibn Taymiyyah ananukuu maneno haya ya Imam Ibn Abdul Barr kama kutolea ushahidi. Akasema miji ikiwa mbali kama Khurasan na Andalus, kila mmoja afuate miandamo ya kwao. Kwa hivyo tumeona hawa fukaha wa Malikia, na sisemi ndio wote, nataja baadhi kama mifano, lakini wako na Wako na wengine.
Allahu akbar.
Na ndio maana leo ukija ukiangalia baadhi ya buldan, baadhi ya miji ambayo kwamba inafuata madhehebu ya Imam Malik, utaona hafuati mwandamo kokote katika miji, katika nchi ambazo kwamba hazina mchezo na kadhia ya mwezi ni Morocco. Morocco wote ni Mamaliki, ni Malikia. Hakuna mashafi Morocco. Lakini pamoja kwa wote ni Malikia, wanafuata mwezi wa wapi? Wa kwao. Na miji ukiona hii ya Gharb Afrika kama sijui kina Mauritania, kina Senegal, miji mingi tu ama nchi nyingi, utaona pamoja na kuwa ni Malikia wanafuata Mamalik katika fiqh, lakini kila mmoja anafuata muandamo wapi? Wa kwao.
Kwao.
Kwa Imam Ahmad ibn Hanbal masala maarufu ni kwa kauli ya wengi wafuate popote utakapoonekana. Lakini kadhia ya umbali na ukaribu ni kadhia ambayo kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameiashiria katika fatawa zake, akasema kuna hadithi ambayo kwamba inatajwa mara nyingi, hadithi ya Arabi Bedui. Bedui amekuja kwa Mtume siku ya pili asubuhi, akasema mwezi tumeuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha wafungue. Kwa hivyo yule bedui kuja kuleta habari kufika kwa Mtume siku ya pili asubuhi, ina maana hakuwa wa mji ule, ametoka mji mwingine. Swali linakuja, huu mji mwingine aliotoka ni masafa gani? Je, inahesabika katika albuldan alqariba ama albaida, ni katika miji ya karibu ama ni mbali? Ili ujue hilo, rudi katika usafiri wa zama hizo. Kwa zama hizo usafiri ulikuwa ni ngamia, farasi, shona. Sasa mtu ili atoke katika mji kuja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, pengine alikuwa anatoka Chalinze hapa ama Bagamoyo, so mbali sana kwa sababu ule muda, kwa sababu safari za mbali zilikuwa ni mawiki na kwengine ni miezi.
Wa Mlandizi.
Kwa hivyo mpaka kuja kwa Mtume siku ya pili asubuhi, ina maana alikuwa hatoki mbali. Kwa hivyo yupo katika matlai mamoja, yupo katika matlai mamoja. Kwa hivyo tumepata kuona kuwa zipo kauli katika madhehebu zote kuwa miji ya mbali kila mmoja ana muandamo wake tofauti. Tutoke huko katika fiqh na madhahib za aima katika fiqh, tuje katika masala ya wahda. Mara nyingi wanaotaka tufuate muandamo mmoja ulimwengu mzima wana sababu nzuri nzuri sana ambayo kwamba ni wahdatul muslimin, umoja wa Uislamu. Tunataka Uislamu wawe wamoja ulimwengu mzima. Nzuri, lakini hapa si sehemu yake kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza, wahda, umoja unapatikana katika ilaka baina ya mja na mja mwenzake, sio katika ilaka baina ya mja na Mola. Saumu ni ibada, ni mafungamano kati yako wewe na nani? Na Mola. Kwa tekana wahda ya nini? Unataka umoja na Mungu. Wahda unapatikana kati ya ilaka kati yako wewe na mja mwenzako. Katika yale yanotufungamanisha sisi wenyewe tumesambaratika, hakuna mwenye wahda. Kwa nini tunataka wahda katika ibada? Tushikane huku kwanza katika ilaka zetu za kibinadamu, tutafute wahda huku, ndo sehemu yake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, saumu ni ibada, sio ndio ibada pekee? Ama zipo na nyingine?
Zipo.
Swala si ni ibada?
Naam.
Muonaje tulete wahda tuswali magharibi dunia nzima pamoja? Basi tuswalini adhuhuri pamoja dunia nzima, si tunataka umoja? Ama tunabagua ibada, tunataka umoja katika ibada zingine, katika ibada zingine tutaki. Ikiwa tunataka wahda, umoja, umoja ni mzuri, lakini tufanye katika ibada zote. Shona. Sasa kule ukisema haya tuswalini magharibi pamoja, tamba taswali vipi pamoja? Kwa wengine ni nusu usiku, kwa wengine ni alfajiri, ataswali vipi magharibi? Aha. Kwa hivyo kila mmoja ana muda wake, sio? Na vile vile huku kila mmoja ana muda wake kufunga. Hivyo huwezi kuniambia nifunge ikiwa wakati hujafika. Kama vile saizi nikikwambia uswali magharibi utaswali? Huwezi, sio?
Siwezi.
Sababu gani? Utaniambia jua halijazama. Basi na vile vile ukiniambia funga, nitakwambia siwezi kufunga. Kwa nini? Mwezi hujaandama. Tuko pamoja, sio?
Kwa hivyo hakuna wahda katika masala kama haya, na haliwezekani, haliwezekani, kwa sababu namna Mwenyezi Mungu alivyoumba ulimwengu ni kuwa tunapishana kwa muda mwingi. Tumetaja katika miji ambayo kwamba yanafuatilia mwezi kwa wingi ni Morocco. Ukiwa Morocco katika mji wa Marrakesh saa 12 jioni wakati wa magharibi, New York ni saa 7 mchana na dakika 35. Saa 7 mchana. Haya, tuchukue kauli ya wahda na mwezi wa kimataifa, popote utakapoonekana tufunge. Marrakesh wameona mwezi, New York kwa saa 7, watafunga ama wataendelea kula? Wakiendelea kula wamekula Ramadhani, kwa sababu mwezi ukishaandama Ramadhani ishaingia, si ndio? Ni popote ukionekana. Kwa hivyo mwezi umeandama, Ramadhani imeingia, wamekula Ramadhani. Taib, wakifunga kuna nusu ya siku wamekula, ile itahesabika vipi? Sasa wakiwa watafunga nusu ya siku itaitwa ni saum ama itaitwa ni imsak? Itahesabika ama haitohesabika? Ushaona, ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Kwa hivyo kila mmoja anafuata muandamo wa kwake. Kuna masala mengine ambayo kwamba yahitaji kuwekwa wazi vile vile, nao ni masala ya kibarul hilal, ukubwa wa mwezi. Mara nyingi anayetangulia kufunga ama kufungua siku ya pili akiuona ule mwezi ni mkubwa kidogo, anakwambia unaona mwezi wa juzi bwana, mwezi wa jana, si ndio? Maneno yananukuliwa sote tunayajua na tunayasikia siku zote. Sasa swali ni kuwa mwezi wa juzi, mwezi wa jana upo? Swala mwezi ukiwa mkubwa nini maana yake? Sisi tuna mwalimu wetu Rasulullah, turudi tumuulize nini maana ya mwezi kuwa mkubwa.
Allahu akbar.
Rudi katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani,
Sallu ala nabi.
hadithi kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiza kwa makini, inna min qiyami saa intifakhul ahilla, katika alama za kiyama ni kufura miezi. Katika alama za kiyama ni kufura. Alafu subhanallah, kana kwamba Mtume yuko na sisi anaona yanayojiri kati yetu. Anasema yura lilailatin, utaonekana mwezi wa usiku huo huo, fayuqalu, kisha watu wataanza kusema huwa ibnu lailataini, ni wa siku mbili huo.
Ni dalili za kiyama. Parudie, pamekaa hatari hapo. Allah, watu wanasema tu kwa mzaha, kumbe kuna jambo, pana dalili ya subhana.
Aha, yani
Sallu ala nabi.
risala iliyoko ni kuwa mwezi ukiwa mkubwa ni dalili ya nini? Haya, tulete tauba, tuwe na istiqama, sio kushindana ni wa siku mbili wa siku tatu.
Kiyama.
Kwa hivyo kufura miezi ni katika alama za Mtume anasema utaonekana mwezi wa usiku huo huo, kisha watu wataanza kusema ni wa siku ngapi?
Subhanallah.
Yale yanayosemwa Mtume ashayasema kitambo. Rudi katika sahihi ya Imam Muslim, hadithi ya Abu al-Bukhtari ama Abu al-Bakhtari, anasema tulikuwa tunakwenda pande za Makka kutekeleza ibada ya Umra. Asema tukafika maeneo yanaitwa Batnu Nakhla. Batnu Nakhla, asema tukaona mwezi katika maeneo kama yale, watu wakatofautiana. Asema faqala al-ba'dhu huwa ibnu lailataini, faqala al-ba'dhu huwa ibnu thalathin. Huku kumeongezeka sasa, wengine wakasema ni wa siku, wengine wakasema siku ngapi?
2, 3.
Swali, mumeuona jana? Hatujauona. Mumeuona juzi? Hatujauona. Sasa kwa nini useme siku mbili na jana ukuona? Kwa nini useme wa siku tatu na jana ukuona? Sasa Abul Bukhtari anasema, ama Abul Bakhtari, tulipofika Hijazi tukakutana, ama tulipofika Maka tukakutana na Abdullah ibn Abbas. Asema tukamweleza ile kadhia, tumeona mwezi Batnu Nakhla, wengine wakasema ni wa siku mbili na wengine wakasema ni wa siku ngapi? Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akawaambia huwa lilailatin raaitumuhu, huo ni mwezi wa usiku ule ule mliouona, sio wa siku mbili wala siku tatu. Kisha akanukuu maneno akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema inna Allaha maddahu lirru'yati fahuwa lilailatin raaitumuhu.
Sallu ala alhabibi sayyidina Muhammad.
Asema inna Allaha maddahu lirru'ya. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala. Hakika Mwenyezi Mungu ameuvuta ule mwezi, ameufanya mkubwa ili upate Kuonekana, fahuwa lilailatin raaitumuhu, ni wa usiku ule ule mlioona, sio siku mbili wala siku ngapi wala siku tatu. Toke katika kadhia hii, twende katika masala mengine. Katika fiqh ya Kiislamu kuna kauli ya kuzingatia ikhtilafu al-matali na kauli ya kutozingatia, sawa? Lakini hakuna kauli ya kufuata mantika fulani ama mji fulani. Hii kauli ni bid'a, hakuna. Nikisema hivi nakusudia mtu akisema mimi nafuata Makka, hakuna kauli hii. Kwa wewe unafuata muandamo wa Makka, ni ima unafuata muandamo ulipo ama popote utakapoonekana, lakini kufungamanisha muandamo na sehemu hakuna katika nini? Katika fiqh. Sasa hii imetoka wapi? Na ndio maana ndio inayoshikwa mara nyingi. Nasikia mtu anakwambia lakini kule ndo kwenye Kaaba, kule ndo kulipotoka Qur'ani, kule ndipo alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si ndio tunavyosema, tunavyoambiwa siku zote? Tumesahau wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, wanafiki pia kutoka huko huko, kina Ubay ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kwa hivyo haifungamanishwa na sehemu, na wenyewe aslan hawafuati popote. Tumeona miaka kadhaa iliyopita kuna baadhi ya maeneo yanaona mbele, wanatangulia na Saudia hawafuati, wenyewe hawataki kufuatwa aslan. Na ndo fatwa za maulama wakubwa wao. Miaka takriban 40 iliyopita ama 40 na kitu, Maka kulifanywa mu'tamar. Kulifanywa mu'tamar, kongamano kubwa, wakaitwa maulama wakubwa wakubwa na mamufti kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Maka. Mu'tamar huu ulikuwa chini ya Sheikh Al-Harkani, yeye ndo alikuwa rais, alikuwa chairman katika mu'tamar kama huu. Katika waliohudhuria na Sheikh Ibn Baz, katika waliohudhuria na Sheikh Ibn Jabrin na wengineo katika maulama wakubwa wa Saudia. Tamko lililotoka pale ni kwa kila mmoja afuate muandamo kwao.
Ala alhabibi Muhammad.
Hili ndo tamko leo. Sasa wenyewe hawataki kufuata wengine wala hawataki kufuatwa. Sisi mbona tuwalazimisha? Ili tujue kadhia sio mwezi wa kimataifa, ni mwezi wa Saudia. Lazima tuwe wa kweli katika ile, si mwezi wa hii, kwa sababu kuna nchi kadhaa. 1999 Yemen iliona kabla Saudia. Yemen si nchi ya Kiislamu, lakini hawakufuata watu wa mwezi wa kimataifa Yemen.
Naam, naam, naam.
Saudia hawakufuata. Kwa hivyo na watu wa Saudia, sio watu wa mwezi wa kimataifa, watu wa Saudia hawakufuata Yemen. 2003, mwaka 2003, nchi nne haswa, Yemen, Masri na Palestine na Jordan. Nchi nne zilizozunguka Saudia zimeona, Saudia hawakufuata hata kimwezi wa mtu.
No.
Swali haliko katika Saudia kufuata ama kutofuata, wao wana msimamo wao unajulikana. Swali ni ndugu zetu wa mwezi wa kimataifa hawakufunga na wale, kwa sababu Saudia bado haijatangaza. Kwa hivyo kadhia sio mwezi wa kimataifa, kadhia ni mwezi wa. Na hapa katika mwezi wa Saudia kuna masala muhimu napenda kuyatanabahisha, na nisikilize kwa makini katika hili. Tumesema kuna ilmu al-falak, astronomy, ambapo kwamba ina maulama wakubwa wanaofuatilia hisabati za mwezi na jua. Katika nchi ya Saudia, katika wasomi wakubwa wa ilmu kama hii, kuna bwana anajulikana kama Adnan ibn Abdul Mun'im Qadi.
Ya salam.
Huyu bwana ametunga kitabu chake Al-Ahilla Nadhra Shumulia wa Dirasat Falakia. Rudi kwa kitafute, kitabu muhimu sana, Al-Ahilla Nadhra Shumulia wa Hisabat Falakia. Anasema Adnan amefanya dirasa, study ya muda wa miaka 50. Dirasa ya miaka kutoka mwaka wa 1380 Hijiria mpaka mwaka wa 1420 Hijiria, miaka 50, afwan na 30. Mwaka 1380 mpaka mwaka 1430, miaka mingapi? 50. Huyu ni msomi wa ilmu falak. Anasema katika miaka 50 hiyo mara 32 imekubaliwa shahada ya kuonekana mwezi na hakuna mwezi angani. Msomi wa ilmu falak Anasema Saudia wamekubali shahada ya kuonekana mwezi na hakuna mwezi. Hili ni sahali. Kuna mwingine anaitwa Dr. Khalid Az-Zaak. Dr. Khalid dirasa yake ni pana zaidi kuliko ya Adnan Abdul Mun'im. Dr. Khalid yake ni miaka 65. Imeanza 1370 Hijiria mpaka 1435 Hijiria. Miaka mingapi? 65. Anasema, sikiza kwa makini na simzuli, ukitaka rudi katika mitandao.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maneno haya amesema katika lika, katika kipindi kinachoitwa Fiswamim, akihojiwa na mwanahabari maarufu katika nchi ya Saudia Abdullah Mudaifir. Ipo katika YouTube, rudi ukasikilize. Anasema Dr. Khalid, katika maulama wakubwa, ni astronomer, ni mwanachuoni mkubwa wa ilmu al-falak. Anasema kumetangazwa mwezi ambao kwamba ilikuwa hakuna uwezekano wa kuonekana ndani ya Saudia mara 38 kwa mwezi wa Ramadhani wa kuingia. Mara yale wamefungishwa makosa watu mara ngapi? Sio ndani ya miaka 200, ndani ya miaka 65. Sasa jiulize, ndani ya miaka 65 38, yani zaidi ya nusu, zaidi ya asilimia 50 watu wanakoseshwa katika kufunga. Huyu ni mtu uko ndani ya Saudia na ni msomi wa ilmu al-falak. Tayib, ukishakosea mwanzo atakupelekea kukosea mwisho tu. Anasema na mara 38 mwezi wa Shawali wa kutoka Ramadhani vile vile imepokewa shahada na mwezi hakuna. Ni mustahili, impossible, hauwezi kuonekana. Ushindo huu mtu ameona nini? Unajua mara nyingine mtu anaweza kuona nyuzi yake, nyuzi ya macho akaona ni mwezi. Na mara nyingine hutokea ni kwa mtu ameona moja katika sayari akaona ni mwezi. Yanatokea. Ni mambo yapo. Na ndio maana tunasema ni muhimu katika masala kufuatilia mwezi kufanya i'tibari ya ilmu al-falak. Ni vizuri kushirikiana. Tutasema vile vile tunataka kuona kwa nini? Kwa macho tunataka kuona, lakini turudi huku kwa ilmu al-falak watuambie jamani mwezi upo ama haupo. Lakini unaona watu wanatoka kutafuta mwezi, mwezi wenyewe hujazaliwa, uenda kutafuta nini? Mwaka jana kuna watu walitangulia kufunga. Sisi tulipokuwa 28, wao wako 20. Madamu wako 29 wanatoka kuangalia, na mwezi ulikuwa unazaliwa saa 5 usiku na dakika 12. Sasa wewe unatoka kwenda kuangalia kitu hakijazaliwa, lakini kwa sababu hana ilmu hii utaona nakuwa mkali. Oh, mwezi unazaliwa, ina maana unakufa pia. Zinaanza istihzai. Si Mwenyezi Mungu ametuambia washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru alazizi, kisha akatuambia wal qamara qaddarnahu, kisha hatta ada kalurjuni, ikarudi.
Alim manazila القديم.
Ina maana kuna sehemu ilikuwa ikarudi, kuna phases ule mwezi unapitia kutoka kuzaliwa ukiwa ni hilal mpaka ukikamilika ukiwa ni badr, mpaka ukija ukimalizika ukiwa ni al-urjun al-qadim, ukiisha kabisa ukipita katika marhala inaitwa mahak. Hizi ni phases mwezi unapitia. Sasa ikiwa huna ilmu kama hii, unatoka unakwenda kuangalia mwezi na haujazaliwa, unaenda kuangalia kitu hakijazaliwa. Kwa hivyo kuna umuhimu unapotoka kwenda kuangalia mwezi ama unapofuatilia mwezi ujue kadhia kadhaa, ikiwemo kuwa mwezi ushazaliwa. Kadhia ya pili kuwa mwezi utakuwepo baada ya jua kuzama, kwa sababu mwezi ukiwa utazama kabla ya jua huwezi kuona. Kwa hivyo Dr. Khalid anatuambia mara 38 katika kuingia Ramadhani watu wametangaza wanaokupokea shahada kimakosa, na hili alishangazi kwa daula ya Saudia, kwa sababu Saudia ukipeleka habari ya kuona mwezi kuna mukafa amali ya unapewa. Sijui kama ishaondolewa sasa, Allahu aalam. Yani ukienda ukisema nimeona mwezi, kuna mukafa unapewa, kuna pesa unapewa za kuleta habari. Sasa jambo kama hili, imani hakuna tena jamani, wala uaminifu. Mtu ikiwa ndo ana njaa, amejaa na madeni, hali ya uchumi mbaya, atakwenda aende hata kama riali. Kwa hivyo anafungisha watu Saudia nzima kimakosa, Na mbaya zaidi kuna wale wanaofuata Saudia ulimwenguni na wanafungishwa kimakosa. Kwa hivyo mara 38 kuingia Ramadhani, mara 38 kutoka Ramadhani kuingia Shawali, asema na mara 37 kuingia Dhulhijja. Yani watu wamvurugwa mpaka kwenye ibada ya haji. Dr. Khalid anasema mara 37 kunapokewa shahada ya mwezi wa Dhulhijja na ni mustahil, hauwezekani kuonekana, haupo. Shona hatari ilipo eh? Tunaashiria haya ili tuwe makini katika masala kama haya, tusende kipofupofu tukasema haya basi Saudia wametangaza tuende tufunge, haya tufungue. Wenyewe wanakosea kwa mara nyingi kwa shahada na uthibitisho wa maulama wakubwa wa ilmu falak ndani ya Saudia. Tupo pamoja katika masala haya.
Naam.
Kwa hivyo masala ya ithbatul ahilla, kuthibitisha miezi, ni masala ya kielimu na ni masala yataka kukaliwa chini kwa makini, na ni masala ambayo kwamba kutakikana kupatikane lajna itakayokusanya pande zote, yani kupatikane fukaha watakaoeleza kipande wa fiqh, lakini vile vile washirikishwe maulama wa ilmu alfalak watusaidie katika masala haya, kwa sababu hii ni elimu ipo kwa hisabu za kikamilifu, hazikosei. Na ndio naona hata Imam Subki katika maulama wakubwa madhehebu ya Imam Shafi anasema mtu akija kusema ameona mwezi na maulama wa ilmu falak wanasema hakuna mwezi, iwachwe kauli ya yule bwana, ichukuliwe nini? Kauli ya hawa. Kwa nini? Asema kwa sababu hii ni ilmu ambayo kwamba inapatikana kwa yakini, na huku ni dhana. Mtu anaweza kuwa hakuona mwezi, ameona kitu chengine. Hatuwezi kuchukua dhana tukaacha ilmu ambayo kwamba ni yakini. Kwa hivyo hii ipo na ziko websites nyingi katika mitandao, na kuna hisabu, kuna baadhi ya websites zimeweka hisabu za miaka 6,000 na hazikosei. Akikwambia sijui mwezi fulani, tarehe fulani, saa fulani jua litapatwa, na kweli lapatwa muda huo, kwa sababu ni hisabati. Washamsu walqamaru bihusban, kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo miaka 6,000, 2,000 iliyopita na miaka 4,000 ijayo, ushaambiwa jua litashikwa lini na lini, mwezi utapatwa lini na lini, yani khusuf na kusuf, lini mwezi utaandama, lini mwezi utazaliwa. Yote haya wameeleza. Kwa hivyo kupatikana ushirikiano kati ya maulama wa ilmu falak, ili tukitoka kwenda kuangalia mwezi tunajua mwezi umezaliwa, mwezi kuna uwezekano wa kuonekana, ili asitoke mtu akaona Venus ama akaona Mercury kisha akasema ameona nini?
Mwezi.
Ameona mwezi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa tumepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumekosa ni kwa kupitia sisi wenyewe, lakini lengo letu ni kadhia hiyo hiyo ya wahda. Tusionekane tutoka kwenye umoja. Umoja hata sisi tunautaka. Na hapa kwetu East Africa, kabla zije hizi akwali za Hanabila, watu walikuwa wanafunga pamoja na tukishirikiana sote, sisi tulioko Mombasa Kenya, Wazanzibari na huku Tanzania bara, kwa sababu tupo katika matlai moja. Na imenikumbusha masala muhimu ya masafa tutayashiria. Tulikuwa tunafunga sote pamoja. Ukionekana hapa habari zinafikishwa Kenya, haya zinafikishwa Zanzibar, watu wanafunga moja kwa sababu tuko katika matlai moja. Tulikuwa tunafunga sote pamoja, tunafungua sote pamoja. Tumegawanyika baada ya kuja kauli ya nje. Kwa hivyo wahda ulikuwa upo, umekuja kuvunjwa na kauli ya nje. Yani haiwezekani uje wewe na madai ya wahda kwa kuvunja wahda. Yani wahda upo, umoja upo, watu wanafungua pamoja, wanafunga pamoja, kisha wewe uje na kauli tofauti useme tunataka wahda, uvunje. Yani uvunja wahda wa ndani kwa ajili ya kujenga wahda wa nje ambao hauwezekani. Leo hali yasikitisha, mume anafunga, mke anakula Idi. Mtoto leo anasherehekea Idi, mtoto wa jirani amefunga. Ni hali ya kusikitisha.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Kwa hivyo ule wahda tunaotaka twende na vile vile ulivyokuweko, tusije kuvunja.
Afwan Sheikh Abbas, najua kuna maswali mengi lakini naomba dakika mbili tatu nimalizie masala ya masafa.
La, hii ngoja nikwambie habibi, hii kukutazama kwangu naona raha.
Naam. Allah yahfadhak.
Wewe unachukulia body language labda na mimi nasikia raha.
Naona umejiweka vizuri kidogo.
Kwa sababu nimeizungumza, kanitumia message sasa hivi Sheikh Awadhi, tutatoa leo insha Allah zawadi ya shilingi 50,000 kwa watu ambao wamekamata vitabu vitano alivyovitaja Sheikh.
Naam. Mashaallah.
Watu mnaosikiza darasa hapa, tunataka tujue mpo hampo. Vitabu vitano alivyovitaja Shekhe vya reference, atakayepatia kwa kuvitaja na vinazungumza nini asimame. Mimi ninavyo vitano hapa alivyovizungumza Shekhe, tumeweka zawadi ya shilingi 50,000 inshallah.
Mashaallah. Nikivitaja mie.
Kwa hiyo jitayarisheni wafuatiliaji wa darsa, mvitaje inshallah. Endelea habibi, endelea, endelea.
Allah yahfadhak. Masala ya masafa tumezungumza sana kusema miji ikiwa ni ya mbali miandamo inatofautiana na miji ya karibu miandamo haitofautiani. Tunazingatia vipi masafa? Tukirudi katika masafa, kutokamana na akwali za maulama wa ilmu al-falak, wanasema masafa inatofautiana ikiwa maeneo yapo umbali wa degree 8. Degree ngapi? Sisi tunajua kuna khututu tul na kuna khututu al-ard. Kuna longitude na latitude, sio? Sehemu zikiwa zinatofautiana kwa degree 8 kwenda juu ni matla mbili tofauti. Na zikiwa zipo ndani ya degree 8, chini ya degree 8 ni matla moja. Tupo pamoja eh? Na kati ya degree na degree ni dakika ngapi? 4. 4 times 8 ni ngapi? 32. Kwa hivyo sehemu ambayo kwamba tutatofautiana nao kwa dakika 32. Yaani ikiwa sisi tunaswali hapa saa 12:30 maghrib na wengine wanaswali moja na dakika 10, tumetofautiana dakika 40, sio? Zaidi ya 32. Wao wako matla tofauti na sisi. Tufahamiana, sio? Kwa hivyo kujua matlai ni kwa kupitia nini?
Allahu akbar.
Umbali kwa digrii ngapi? 8. Nimesema kati ya digrii na digrii dakika ngapi? 4. Isipokuwa maulama wanasema ikiwa zipo chini ya hakim mmoja, ikiwa zipo chini ya kiongozi mmoja. Maana litakuja swali hapa, Dar es Salaam na Mwanza tunapishana sana, ziko chini ya kiongozi mmoja, zinafuata kauli ya kiongozi. Tupo pamoja eh?
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Wako chini ya kiongozi mmoja, wako katika nini? Kauli moja. Lakini wako katika viongozi mbalimbali, kila mmoja ana matlai yake. Inshallah imefahamika masala kama haya. Nafasi iliyobakia nadhani tutaiacha kwa ajili ya maswali.
Mwenyezi Mungu akubariki, akuzidishie umri mkubwa, azidishe ilmu kwako.
Amin. Amin. Amin.
Mimi Alhabib Dr. West, hakuna vitu vilikuwa vikinikosha kama zile reference za vitabu unavyovitoa kichwani.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair, akuhifadhi na hasadi, akuhifadhi na hasadi za binadamu kwa baraka mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atuwekee tufaidike na wewe.
Amin.
Mimi na swali moja tu kabla sijafungua uwanja. Haya miezi imetofautiana. Sorry, siku mwandamo. Labda sisi tumefunga sisi 29 na nchi zingine wamefunga. Haya Lailatul Qadr, ule usiku wa Lailatul Qadr ule kupatikana kwake sasa kwa sisi tu, wengine washatangulia na sisi tuliochelewa, wanapata vipi usiku wa Lailatul Qadr na pengine ushatofautiana? Itakuwa ina maana Mwenyezi Mungu wengine kawapa, wengine hajawapa ule usiku wa Lailatul Qadr. Sasa ikiwa wale wanaopata vipi ule usiku wa cheo wale utangulia na sisi tuliochelewa, habibi?
Mashaallah. Marhaba. Kabla nijibu swali lako Sheikh Abbas, naomba nijiulize swali mimi kisha nilijibu.
Haya.
Napenda katika muhadhara kujitahidi kukava maswali mingi, yani ili kusiwe na nafasi kubwa ya watu maswali mbalimbali, najaribu kuyajibu ndani ya muhadhara.
Haya maskini. Inshallah.
Hapa paweza kutokea swali ni kuwa ikiwa masafa ni kama tulivyoeleza digrii 8, sisi na Saudia tuna tofauti ya digrii ngapi, ili tujue tuko matlai moja ama hatuko matlai moja. Kati yetu na Saudia tunatofautiana degrees 24.
Allahu akbar.
Degrees ngapi? 24. Yani dakika 50 ama dakika 70, 80, 92, 96. Tumesema kati ya degree na degree dakika 4, sio? Mara 24 ni 96. Tunapishana kwa muda mwingi, na ndio mnaona baadhi ya wakati Saudia wanaswali magharibi saa 11:30. Wanaswali saa 11, Ili mtu asije akasema saa hizi kwetu ni 11:30 na Saudia ni 11:30. Haliangaliwi saa hili, kunaangaliwa saa la jua, wanaswali saa ngapi maghrib, wanaswali saa ngapi fajr. Turudi katika swali la Sheikh Abbas. Swali hili mimi naomba pia nilijibu kwa swali.
Haya.
Ni kuwa katika maeneo wameona ama kumekuja Lailatul Qadr kwa usiku, sio usiku wengine ni mchana kwa wengine. Tumesema usiku wa Marrakesh ni mchana kwa New York. Sasa Marrakesh wamepata Lailatul Qadr katika usiku wao, ina maana watu wa New York hawana Lailatul Qadr, sababu ni Laila, kwao ni mchana, ina maana hawatopata Lailatul Qadr. Lailatul Qadr inapatikana kwa wote. Hadithi ilokuja kwa iltamisuha fil ashri al-akhir, itafuteni katika kumi la mwisho, haimaanishi haiwezi kupatikana kumi la mwanzo. Lailatul Qadri kwa Ramadhani nzima, jambo la kwanza.
Allahu akbar.
Na kusema kutafutwa katika autar, katika witri, tarehe usiku wa 21, 23, 25, haimaanishi kuwa haiwezi kuja katika Shafi, haiwezi kuwa katika 22 ama 24 ama 26. Kwa hivyo ikiangukia kwa wengine, wao wako 27 wametangulia kuona na sisi tuko 26, Lailatul Qadr ni ile ile moja ilivyopata tupata sisi.
Sallu ala nabi. Dr. Wesu
Wallahu a'lam.
Mungu akubariki. Kuna swali?
Amin.
Mimi umenifilisi leo, hata maswali sina. Umenivuruga vuruga. Hata namna ya kupita pia sina leo.
Allahu akbar.
Umenifunga kila kona. Kuna swali?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Swaleh bin Eid.
Amsha Saleh.
Swali langu nilikuwa nauliza,
Jina lako Alhabib?
Saleh.
Swaleh bin Eid.
Inshallah.
Nimefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimefuturu salama, usiku nimekula daku na mke wangu. Baada ya kula daku nikakutana naye. Baada ya kukutana naye asubuhi umauti umenikuta. Sasa alikuwa anauliza maziko yangu atakuwaje na hali ya kuwa
Inshallah, inshallah. Sasa nilikuwa sijatoa angalizo kwa sababu ya muda. Nilikuwa napenda tuulize maswali ambayo yako katika mada, lakini swala lote la kiilmu lafaa kujibiwa kwa sababu ya mushkil, tutakujibu baada ya salati al-ishai. Huwa tunaweka hivyo kwa kuchunga muda na live hapa, kwa sababu live inakwenda kwa muda inshallah, isipokuwa hatutolipuuza swala la kiilmu, itakuwa hatuja kukutendea haki wewe unaotaka kujua na wengine, utabaki nalo wewe swali hapa inshai. Shekhe yupo live, atapatikana mubashara live saa 2 kamili ya usiku, baada ya adhana tu shekhe anaanza darasa. Kwa hiyo ataanza na swali lako. Naomba Sheikh Abdallah likamate ile swali, naomba likamate Sheikh Abdallah. No, anachukua maswali pa Sheikh Abdallah, liandikeni ile swali. Kwa hiyo twendeni katika mada. Alafu pia katika uzuri wa kuuliza maswali, usiulize swali kwamba eti jamii ikujue na wewe unajua. Haina haja. Hatujaja kufanya hapa showing off ya kwamba nataka kumuonesha Dr. Wesu kama na mimi ninazo fani za miqati nimesoma, ngoja nimpige swali nimjaribu. Msije kujaribu mashehe kwangu, usifanye hivyo. Yaani uliza tu swali in general, wewe hujui kweli na jamii ijue, ambao wanatutazama watu chungu mzima. Lengo la kipindi hili ni watu wafidishwe, yani wajue, wafahamu ilmu inasemaje. Lakini ngoja leo ninakwenda leo Mtoro leo wanijue kama mimi vile nimesoma. Au usifanye hivyo. Na ukifanya hivyo mimi nakuna kujua katika ile uzungumzaji wake, sasa huyu anayo ilmu, lakini ataka kuuliza swali fulani kama la mtego na kuweka chini. Endelea mzee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Dr. Malik Kilua, mzee wa Tanga. Kwanza namshukuru Sheikh Wesu, Mwenyezi Mungu akubariki kila la kheri, na maimamu zetu Sheikh Abdallah, Sheikh Abbas kwa kuwapokea wageni wetu, na sisi waumini hatutawaangusha, tutajaa hivi hivi mpaka Ramadhani nzima ishe hii. Swali langu la msingi, umesema Shekhe kwamba labda kama kiongozi wenu ni mmoja, lakini tunakaa kwenye nyumba moja wote wawili, kumekucha asubuhi tunasikia takbiri ziko jangwani, mwenzangu anakwenda kuswali, mimi nasubiri kesho. Sasa vipi hapa wakati mji wetu ni mmoja na kiongozi wetu ni mmoja? Naomba utueleweshe kidogo hapa. Asante sana.
Fahimt? Umeelewa?
Naam, naam. Tunajibu swali baada ya swali, sio?
Jibu.
Naam. Marhaba, swali zuri.
Nimesema ikiwa chini ya kiongozi mmoja wanahesabika ni matlai moja, hata kama itakuwa wanapishana zaidi ya dakika 32. Anasema ikiwa umeinuka na unasikia takbira katika baadhi ya maeneo na watu bado wako katika saumu na kiongozi ametangaza. Naam. Inaonyesha inatoa picha mbaya kukosekana wahda. Katika kadhia kama hizi mara nyingi yatakana mtu lifanye kivyako. Yani ukiwa umekinaika na kauli kinyume na kiongozi, haimaanishi usile, we kula kama imethubutu kwako mwezi, lakini usitangaze kuwa mwezi umeonekana na nini, kwa sababu inavunja wahda na inaonyesha utovu wa nidhamu. Wallahu a'lam.
Na swali lingine mchomolee inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Alaikum salam.
Naitwa Sharif Mashaka.
rahmatullahi wa barakatuh.
Mi swali langu ni kuhusiana na mfano madereva. Ni kidogo kama linatoka nje ya mada, ila naomba nijue. Kuna madereva wa malori ambao muda wote wako kwenye safari. Sasa hawa inakuwaje kwenye swala la kufunga? Na moja ya naam, ndio hivyo.
Hawajakufahamu bado. Hawajakufahamu.
Wewe umemfahamu?
Nimemfahamu,
Anapata matatizo katika barabara zile, namna ya kuzama jua na
lakini swali haliko katika mada.
ili baada ya nisha ili liandike ile namna ufungaji wao madereva wanataka kujua, sio?
Kama utaniruhusu nitajibu. Kama utaniruhusu sina shida, mimi nitajibu.
Wanataka kujua namna ufungaji wao madereva kutokana na miandamo hii pisha hapa mpaka Burundi afanyaje? Labda nimtengenezee swali huyu. Kwa mfano dokta anasema hivi, ngoja nimtengenezee swali nimsaidie. Ametoka hapa na saumu, najua anakwenda pengine anataka kwenda, anaelekea labda tuseme Zambia. Amefika Zambia kwa hisabu za huko labda zinampa taabu, anajua nilikotoka tayari magharibi au saizi anaswali ishai. Sasa hapa katikati anaweza akapita katika mji au nchi ambayo tayari magharibi, lakini alikotoka hisabu za masaa 12 zinakataa.
Sidhani kama swali lake ni hivyo. Anazungumzia kuruhusiwa kufuturu, si ndio?
Si ndio hivyo kufuturu
Aruhusiwa kula mchana wa Ramadhani na ni musafir. Zote na hivi pia. Taban kila mmoja anafuata sehemu pale alipo. Umeniruhusu kwanza nilijibu, manake haliko ndani ya mada, ndio mimi nazungumzia hilo.
Bismillah, naona.
Nimelifahamu swali lake. Masala muhimu sana, unafuata pale ulipo. Haimaanishi wewe ni Mtanzania unafanya kazi Kuwait, unafungua mwadhini na magharibi ya Tanzania. Ni pale ulipo. Sawa? Utakapotangazwa mwezi wa Idi kuandama ni pale ulipo ndipo utakapofungua.
Mashaallah.
Taib.
Mashaallah.
Nimeulizwa swali juzi, kuna bwana ananiambia mimi naondoka saa 11 na ninapoenda nitafika saa 2 za usiku. Nifuturu kwa mji niliokuwepo ama nifuturu kwa hesabu ya mji naoenda? Naambia usifuturu kwa miji yote miwili. Futuru kwa pale utakapokuwa magharibi ikiingia. Kwa hivyo uko juu ya anga, sawa? Magharibi ikiingia, ukiona jua limezama pale ulipo, kwa sababu ukienda na hesabu ya huku juu kule bado jua lijazama. Na ndio maana ukiangalia Burj Khalifa Dubai, kuanzia gorofa ya 80 mpaka juu 160 wanatofautiana dakika 5 na walioko chini katika kufungua, kwa sababu ni juu, jua halijazama bado.
Allahu akbar.
Kwa hivyo kunaangaliwa kuzama jua pale ulipo, sawa? Kuzama jua pale ulipo, hiyo kadhia ya kwanza. Ikiwa ni kadhia ya musafir, musafir ameruhusiwa kufuturu, sawa? Lakini sasa wewe ikiwa ni kazi yako siku zote uko safarini, na maana utalipa lini? Baada ya Ramadhani pia uko kwenye safari, ushaona? Lakini ikiwa ni masiku machache na ni safari nzito na masharti yamepatikana, waweza kufuturu kisha utalipa. Umeruhusiwa kama musafir kufuturu, eh? Lakini atakayefunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa antasumu khairun lakum, kufunga ni bora. Akiweza kufunga khairi, hakuweza kufunga ameruhusiwa kula kisha atalipa baada ya Ramadhani. Lakini masala muhimu, Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au angalia marid, mgonjwa, lakini kwenye safari ya kusema au musafir.
Ama msafiri, hajasema msafiri eh? Au ala safar, ama mtu yuko ndani ya safari. Kwa hivyo ili uruhusiwe kufunga, iwe safari yako imeanza kabla alfajiri. Ile alfajiri inaingia wakati wa kufunga na wewe uko safarini. Lakini umeanza saa 3, saa 5 mchana, uruhusiwi kula.
Nukta muhimu sana hiyo.
Hili wengi wanaghafilika nalo eh? Unapata mtu amekwenda anaanza safari saa 5 za asubuhi, sijui saa 2 za asubuhi, kisha anakula. Haram, haifai. Ni lazima iwe safari ile imeanza kabla ya nini? Wakati wa kufunga, au ala safari. Kwa hivyo muda wa kufunga umekupata ukiwa uko katika, wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Muda unakwenda kweli na mada tamu na watu wametulia msikiti mzima. Haya, swali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Sharifu Buruhani.
Sharifu eh?
Naam, Sharifu Buruhani. Shekhe, naomba kuuliza maswali mawili, samahani. Umetuhadithia hapa kwamba kumefanywa utafiti miaka 38 Saudia wamewafungisha watu saum ukiwa mwezi haujaandama, na wamewafungulisha watu pia hali kadhalika miaka 38 mwezi haujaandama. Hawa waliofunga, kwa sababu hii ni dhima labda ni ya viongozi, hawa waliofuata sasa hizo saumu zao za miaka 38, labda mtu alidiriki kupata miaka hiyo yote, nini hukumu yake hizo saumu zote ambazo huyu mtu alifuturu ama alifunga siku ambayo mwezi haujaandama, nini hukumu yao? Lakini pia shekhe, naomba utufafanulie.
Ngoja ajibu hilo kwanza, alafu utakwenda na lingine.
Aha.
Lakini kwa sababu ya muda naomba swali moja moja if you don't mind.
Aya, inshallah.
Sharif, mimi nikishasikia jambo la Sharifu tu kunatetemeka. Na Sharifu wapi? Wa Rufiji au Abu? Asante bwana, asante. Asante. Haya habibi, jibu hilo kwanza. Naam.
Marhaba. Naam. Qadhi ama mufti ama kiongozi anayehusika na kutangaza mwezi, akitangaza kwa jukumu analibeba yeye. Naam. Kwa hivyo wale waliotangaza mwezi wao ndio wana masuhulia. Lakini ili kuwa safe side, ili uwe katika ihtiyati, ni bora kuzilipa zile siku ambazo kwamba unajua ulikula na ilikuwa bado ni mchana wa Ramadhani, kutoka shakani na kuwa katika safe side. Wallahu a'lam.
Naam, kuna swali nataka kufunga kipindi. Dr. Awesu atapatikana tena salati maisha saa 2 kamili, swali hapa 2 kamili, swali hapa Mtoro utampata ada adhana tu. Naam, swali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi naitwa Sheikh Ali bin Musa.
Karibia mic.
jina
Naitwa Ali bin Musa, natokea Burundi. Swali langu na maswali mawili.
naomba moja kwa sababu ya muda.
Inshallah. Inshallah. Sheikh, kuna hadithi aliyozungumzia Sheikh, nataka kuzungumzia kuifufisha hadithi kidogo, kwamba Sheikh ametuambia kuwa itakapowakinga mawingu, mtimize siku 30 za Shaabani. Swali langu liko hapa ni kwamba mawingu yatatukinga muda wa siku ngapi? Muda wa siku ngapi katika mwezi wa Shaabani? Je, ni siku 3 au siku 2 kwa kuwa tutimize siku 30? Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Mawingu yanakinga siku ile ya kutazama mwezi, tukiwa 29 ndo tunatafuta mwezi. Kwa hivyo mawingu yametukinga, ina maana ni siku hiyo tu. Siku ya pili tunakamilisha 30, tumemaliza hesabu.
Swali la mwisho, naomba swali la mwisho. Watu wote tutakutana salati al-ishai, na sio tu salati al-ishai, akimaliza baada ya tarawih pia anao muda tena, siku nzima tumempa yeye. Baada hapo tena safari, yani baada ya ishai, yani kabla salati al-ishai yupo, na baada ya tarawih pia yupo. Swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi naitwa Hamisi Salum. Swali langu ni kwamba mtu anasafiri amefunga siku 28, yani mwezi 28, akafika mji au nchi ambayo alipofika maana yake kule wana mwezi 29, lakini yeye ametoka akiwa na mwezi 28.
Amefika kule mwezi 29, ina maana na kwa bahati siku hiyo mwezi ukaonekana 29 kule.
Atakula na wao kisha talipa ile siku moja iliyobakia, kwa sababu hakuna mwezi chini ya 29. Kwa kuwa ni swali la mwisho, naomba mimi nitangulie kushukuru kwanza kabla ya kumregeshea kipaza sauti Sheikh Abbas.
Mashallah, mashallah.
Mwenyezi Mungu awabariki, awahifadhi kwa kuandaa busati kama hili.
Allah.
Kwa hakika linafanya kazi kubwa katika kuelimisha.
Takbir.
Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na kwa tajriba yangu nikija katika busati, kwa baraka busati mambo huwa mepesi kweli kweli. Yaani leo nikishuka tu kwenye ndege napokewa na maafande na mambo yote yanakuwa sahali sahali, na hii ni baraka ya busati.
Allah. Allah.
Mwenyezi Mungu aidumishe inshallah, awahifadhi wote ambao kwamba wanasimamia na kuandalia na kupangilia busati.
Amin, amin. Alhamdulillah.
Wallahu a'lam.
Nami kwa niaba ya waumini na watazamaji nitoe shukurani za dhati. Umetoka masafa marefu kuja kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumefarijika sana kuwa na wewe. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri.
Amin. Amin rabbal
Insha Allah kesho, ndugu mtazamaji, kesho katika Busati la Mtoro tunapata mgeni mwingine, ndugu yake mpenzi wake Sharifu Izzuddin atakalia tena meza hii, ndugu yake mpenzi yake mpenzi wake.
inshallah.
Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Wanafanya kazi kubwa sana watu hao. Sharifu Izzuddin anakuja na mada inasema, je, tunafunga kama waliotangulia? Je, tunafunga kama waliotangulia? Sharifu Izzuddin atakuja kukalia meza hii. Nikushukuru sana Dr. Mubarak Ahmed Awais kutoka pale katika jiji la Nairobi, ambaye leo yuko hapa katika Busati la Mtoro. Lakini kabla ya kuondoka, tunaomba dua kwa watu watatu leo pamoja na sisi. Tutamwombea dua mufti wetu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Bila ya kumsahau tutamwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Bila ya kusahau tutamwombea dua mzee wetu anaotubeba na kutulea katika Masjidi Mtoro, mzee wetu SSB Said Salim Bakhresa. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amzidi kumpa nguvu yeye. Tukimwombea dua, tumwombee dua na wasaidizi wake na familia yake. Na bila kuisahau, mimi nitaiombea dua vile vile kampuni yangu inaitwa Azam. Mwenyezi Mungu azidi kuibariki. Naam, Azam ndio inasukuma Mtoro, utake usitake. Sheikh Al-Habib.
Akishaombewa mzee ndio ameombewa zangu hapo.
Naomba tuombe dua, tuombe viongozi wote hawa inshallah.
Inshallah. Nataraji swali la 50,000 hujalisahau inshallah.
Ala, lile nikiwaambia baada ya insha wale wengine wamesha rekodi wataenda kuandika ile surprise question. Yupo mtu vitabu vitano, njoo njoo Sheikh Awadhi jitayarishe 50,000 yake, njoo vitaje mpe, ili tuionyeshe watu kama wako hadhir kwenye darasa. Taja vitabu vitano. Kuna watu wana vichwa bwana, kashaandika huyu. Hebu twende,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
nimemhukumia, twende Sheikh.
Kitabu cha kwanza ni Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Kitabu cha pili ni Sharh Ibn Khuzaima. Kitabu cha tatu Sahih Muslim, na kitabu cha nne ni
Tazama ile.
Sharh Matwali, Sharh Matwali, na kitabu cha nne ni Sunan Ibn Daud. Kitabu cha tano ni Sunan Ibn Daud.
Haya. Japokuwa kile cha nne umechungulia hivi. Basi Sheikh Awadhi yuko wapi? Sheikh Awadhi yuko wapi?
Hajapata.
Atakuja kuchukua.
Hajapata bado.
Hajapata eh? Wake kile cha nne kachungulia kidogo.
Mwingine.
Asante sana ndugu watazamaji wetu, nikiwa hapa mubashara kupitia ZBC2, wema unaendelea jijini Dar es Salaam. Lakini kabla ya hapo tunashukuru sana leo mpaka dakika hii umma umejaa msikitini. Tunaomba wote tusome ayati kursi na alam nashra, atuwapelekee viongozi wetu na tuliokusudia. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي بسم الله الرحمن الرحيم.
العظيم.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا Inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila Tumetembelewa leo na mpenzi wetu kaka yetu Said Muhammad Badawi, tumpe spika atuombe dua.
rabbika farghab.
Nipa spika mimi namwongeza na mtu mmoja Said Hassan bin Alwi Dini, pia naye tumemshirikisha katika dua. Yuko hospitali India huko na anafuatilia channel yetu sasa hivi, nimeonyeshwa hapa. Nisome dua gani? Tusomeni kwa pamoja. Kwa pamoja. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqina lana
wa qarabat lana
fi dinina ma'a al-qutri untha wa dhakar. ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون،
وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون
قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر أنت أكرم من ستر.
وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى. Asante sana, tutulie kidogo. Tunawashukuru sana ndugu zetu wapiga picha wetu mahiri kabisa kutoka ZBC2 Hassan Nasibu Omar Shaaban na bwana Nurdin Msindo, bila kumsahau waongozaji wetu directors shupavu kabisa Salim Muhammad na Salum Mlege, bila kuwasahau watayarishaji wetu mahiri wa kipindi hichi producers Juma Mwanga Amir na bwana Faisal Qasim mtoto wa Kilwa huyo, bila kuwasahau watangazaji wetu mahiri Jafari Mponda na bwana Ayubu Mjema Anko Akhlaq, bila ya kumsahau Chief Director Mehbub Al-Haddad Sharifu, huyo ndo chief wetu director, na bila ya kumsahau msimamizi wa msikiti huu bwana Awadh Salum Bil Khair. Ni mimi mtumishi wenu katika Masjidi Mtoro, naitwa Abbas Ramadhan Abbas, nikiwa live mubashara na ZBC2. Wema unaoendelea, tutakutana tena na kigogo hichi saa 2 baada ya Ishai, pale baada ya adhana tu utampata mubashara, na kesho tena baada ya asr tutaonana. Ma'asalam wa ila liqa.